Luno suku tule na beto ba ochu hano ihusiana eno emo echwa na Enjoy Your Life ano mejiji ya 21 na UN na hano tuli na bamo beto ba ochu bani mo onda totende nabo ihusiana na eno emo echwa na Enjoy Your Life. Mzee mwabe.
Msaweni.
Yangene kabisa wayungwa bile huko buchibwa mzee bene kwanza.
Nikujua Sango Farijala.
Wayungwa bile mzee Sango Farijala o eno emo eta bano ba wambaka ba Enjoy Your Life.
Kwanza binazo ya bibi. Imboka ikyo. Nagamboka yawezekana. Tuungana no hana tuli wazee bale manga.
Ndiyo.
Ulungu chileo. Tusumoteta vitu manga no omoto chabeli.
Ni moto chao belumbaka bobe ba wambaka watenda oli mboka tibibo na mboka eko boba ochu na yabe ba wambaka na eno emo echo lono suku ano leli kambo la eta ba wambaka obabo ba ochu obe mobe muntema wayungwa bili.
Iswakilwa leli. Ka kiungwa iswakilwa ileli. Lombaka mboko maki wana chumbo. Na ba ngesha bechu ito chumbo.
Na ole binge bikundi bya wambaka byashikalela isola maonde manga ni belela ba ochu. Wasungule bo bile ba wambaka.
Maonde mambo uba mzee ushinda to kiololo. Kama mwanu amosrama akone okyo. Ya bembe.
Iya bembe. Sawa. Bechu twakanya tendi kambole mo bano bo wambaka bacho eta eno ba mo eta lunosu.
Benu na musengelera. Tato tena kila mtu. Ndotenda muyale ibo nongwa.
No nongwa yo.
Akomba sole. Kakomba sole ashikile michingo lwala. Wembe.
Ya maanisha yo mebembe.
Mwema wa alangu achomena. Mwema na wo alangu achomena. Bano bana babotenda itu ikiwezekana. No bwela wa maana tose babukuma baleo.
Sawa, ile na akanyitenda nobe lakini lono longe lwande niso tenda na mochu mwabe.
Mwabe ilonge tata.
Wa yelwa bili.
Na ila byangine.
Wa okubochibwa mochu eto bene.
Kibuchibwa mzee Dema Ibrahimu.
Sawa, mzee Dema Ibrahimu wayungwa lono suku bile imona ano eno yacho ita bano ba wambaka ba Enjoy Your Life.
Enjoy Your Life namona ile group yangine.
Ndiyo.
Lumbaka batna ni bwata bana wecha miechi ntuba bandi chalola itu ba muita.
Ndiyo.
Ili itu yanji so akicha betu babukuma. Twasakila na omanga sana.
Sawa. Unasongola bange ba wambaka bile bana onda yunga na neno group ya Enjoy Your Life.
Nasongola ebo ni kwanza bino bangine ambaka baya bayunga bangine kabisa bala bana mitima yangine.
Ndiyo.
Bana bomba tachinge group tena bachangene cho chinge chi watiri changena bangene bo cho chinge watiri bange batu. Bina bangene kabisa ba anga bani yunga nabo sawa nanga bomba chinge wewe tonge tumba ya wetu. Bili bangene kabisa bina sona ta imo.
Sawa.
Makore manga kabisa.
Na eno ibamo eta lono suku mobe muntema wa yungwa bile.
Na yungwa so akilo ya manga kwanza limo to amijiji ahashe enzone asatu.
Ndiyo.
Lola ni ono entre 20 na u Na so akilo manga sana.
Sawa.
Na sima manga longe bakiriri itabino.
Sawa.
Tabino suku ni boy ebe isi ano eto echi de bila mwechi we tano le seze ndo twaiwira bino bope bakiriri kabisa.
Sawa.
Makole manga longe kabisa ba eche.
Nilikuwa napiga story na wazee wangu kuhusiana na kile ambacho kinajiri hapa. Wameongea kile ambacho wana feel kutoka ndani ya mioyo yao baada ya Enjoy Your Life kuja hapa na kuweza kuwaona na kuwapa kile ambacho ni mkono au pongezi kwa wazee wetu. Ebane, bado tunaendelea na updates. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mozo Classic TV. Kumbuka nyuma kamera naye J Moro hapa anavotamba ni yeye ananifanya niweze kushine kinoma noma kama unavyoniona.
Enjoy. Enjoy. Habari ya asubuhi baba zetu, babu zetu, mama zetu, bibi zetu.
Sawa, ni fursa nyingine, wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametujalia kuonana. Nafikiri siku ni nyingi toka tukafanya mchakato wa kuandika watu kwa sababu ya kutoa kidogo tulionayo. Kundi letu linaitwa Enjoy Your Life, furahia maisha yako, kama tulivyotanguliza awali. Majukumu yetu ni kwamba tupo kwa sababu lengo la kwanza ni kusaidiana sisi wanamemba kwa wanamemba aliye na shida. Lengo la pili ni kusaidia wajane, wasiojiweza, mayatima, walemavu, magonjwa sugu. Ni kwamba leo tupo katika kijiji cha VEUE ambapo tunafanya tukio hili la ugawaji kwa walengwa ambao tuliwaorodhesha. Na swala hili halitoishia kwa siku ya leo, litaendelea, maana mwezi wa 8 tena tutakuwa na mchakato kama huu, na mwezi wa 11 tena tutakuwa na mchakato kama huu, na utakuwa endelevu. Enjoy.
Alright.
Inawezekana uliorozeshwa, baada ya kuorozeshwa ukajikuta jina lako halikutokea. Hilo linawezekana, hata store au kule juu sijui CBR na nini, linawezekana. Isikupe taabu, labda umeshindwa kupatikana wakati huu, wakati unaokuja fursa hiyo itakuwa ni ya kwako. Na usiweki lawama kwamba mimi sijapata, walininyima na walinyorozesha. Hapana. Na watu wote hawezi wakapewa kwa wakati mmoja. Majukumu ni mengi na watu ni wengi, na ndio maana tukatenga wengine wapewe wakati unaokuja. Enjoy.
Your life.
Ndugu zanguni, ni kwamba tumeanza mgao na nafikiri katibu atakuwa anasoma mtu baada ya mwingine, anapewa kile kinachomstahili. Hapa hakuna vitu vingi sana. Hapa kuna ndoo, kuna bafu, kuna kilo ya mchele, kuna kilo moja ya foma na sabuni za nyota mbili. Enjoy.
Your life.
Nafikiri hivyo ndo ambavyo tumewaandalia kama babu zetu, baba zetu, shangazi zetu. Na inawezekana ukamwona labda mtoto mdogo anakuja kuchukua. Ah, mbona basi wewe ule mwana? Hapana, kuna mayatima ni walengwa wetu. Kuna mtu mwingine analea watoto bila mwanaume, unaweza ukaona umri wake ana miaka labda 40. Mbona umemchukua yule, wameniacha mimi mzee? Tumechukua rika nyingi nyingi, hatujachukua rika moja tu. Kwa hiyo samanini kwa yule ambaye jina lake halitatokea, asubiri wakati unaokuja, mambo yanaendelea. Hatuna upendeleo kwamba tumependelea huyu, tumeacha huyu, tumechukua huyu, hapana. Ni kwenye talingi zile jina lako kama liliruka basi hiyo inaenda. Sio kwa uwezo wangu mimi au uwezo wetu sisi. Uwezo upo nje, haya ni mambo yapo nje ya uwezo wetu sisi unaotuona hapa. Kwa sababu sisi tuko hapa, ni kundi liko hapa, wengine wapo nje. Tunaporatibu hapa, kule kunakuja orodha, hawa wanahusika, hawa wabaki. Asanteni, na nafikiri namkabidhi katibu aanze kazi ya kuwaita majina. Enjoy.
Haya, kwa majina mwenyewe mimi naitwa Paul Malala Batachoka. Mimi ni mbembe wa baba na mama kabisa, na mimi ndo katibu wa Enjoy Your Life, na tunaanza na ratiba yetu ya kupokeza. Mtu wa kwanza anaitwa Aloe Alobula Alabola, kama yupo asimame. Akoromashi cho wakatatu. Sawa sawa, mpatie hapo, mpatie mzee hapo.
Samahani wazee wote, mkishapokea hao walengwa, kutakuwa picha ya pamoja nyote wazee mtakaopokea ili mpigwe pamoja na sisi wote kwa pamoja. Asanteni.
Mtu wetu wa pili anaitwa Chala. Chala.
Malizia jina la pili.
Chala Bonyemu. Mtu wetu wa tatu anaitwa Marcelina Mto. Mtu wetu wa nne anaitwa Abwe Aochi.
Nisamee.
Enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy. Mtu wetu wa tano anaitwa Jacqueline Ebinda.
Jacqueline Edina.
Jacqueline Ebinda. Enjoy, enjoy. Mtoto wa sita anaitwa Byamungu Songolo. Byamungu Songolo. Mtoto wa saba anaitwa Maria Chukiwa. Enjoy. Mtoto wetu wa nane anaitwa Sudi Ali.
Huyu ni mzee, hawezi kutembea tena, kwake ndo hapa. Yumo ndani.
Yumo ndani eh? Haina shida. Mtoto wetu wa tisa ni Etienne Emedi.
Wewe mzee.
Mtu wetu wa 10 anaitwa Kiliza Amadi. Wa 11 Walengamina Johari. Walengamina Johari.
Hayupo hapa na nilifika jana nilimwambia leo asubuhi nikamwambia.
Wa 12 ni Majaliwa Mauridi. Wa 13 ni Kashindi Shaona. Mfabula Nkanya.
Namutanya babi.
Asante sana.
Namutanya lo.
Asante. Masimu Luise. Wae. Wae. Mwangaza Aloni. Mwangaza Aloni.
Hayupo huyo, ni yule mama anatembea na
Selina Enoke. Sensile Enoke. Tambwe Rashidi. Alive. Ndio nafikia mwisho hapa.
La musi. Shile ke wankyanya bada. Unakona utaratibu. Unakona
Ile
omo nini
Watu ala sasa.
obuki.
Sawa, enjoy. Enjoy. Nafikiri zoezi letu limekamilika.
Na kinachobaki ni sisi tushikwe picha ya pamoja na walengwa wetu ili tuendelee na majukumu mengine, maana sio hapa tuna vituo vitatu, tunaelekea huko juu kugawa pia. Ningeomba tushikwe picha ya pamoja. Nafikiri mahojiano yaishafanyika, na wale ambao kutakuwa mahojiano kidogo, nafikiri tuna kamera ziko pale TV. Baadaye usiku utaonekana mtandaoni kwamba walikuwepo pale. Asanteni.
Ya, ebane, tumemaliza mgao wetu kwenye kituo namba 1 hapa VN na UN, na vimefanya tumegawa au wamegawa vitu kwa watu vijiji vitatu tofauti tofauti, na hii hapa ni picha pamoja ambao wanakwenda kupigwa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho ni kama zawadi ambayo wao wameenda kuipata kutoka kwa Enjoy Your Life. Na miongoni mwa mama umeshukuru?
Kwa Mungu. Nashukuru, shukuru, tunashukuru sana, muendelee baba na hii kazi wa mama. Mungu awabariki huko.
Mama wewe umejisikia ye watoto wametoa kisomo.
Tunashukuru baba, tunashukuru baba kwa kutusaidia.
Sawa sawa.
Mungu awabariki.
Amina, amina. Ebane, hiyo ilikuwa ni mgao wa kituo cha kwanza, na hivi ndo tunavyokwenda kuhitimisha kile ambacho jamaa wa Enjoy Life wanakwenda kukifanya, na sisi kama Mozo Classic TV tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa support kwa kile ambacho wao wanakifanya. Watu wameenjoy, watu wamefurahi, watu wamepiga vigelegele kwa kile ambacho ni kitu sahihi ambacho wamekwenda kukifanya siku ya leo. Enjoy your life, enjoy your life, enjoy yourself, feel like upo kwenye heaven kwa hichi ambacho hawa jamaa wamekwenda kukifanya. Nimeona wazee wamepiga vigelegele, wamama wamefurahi. Always tuendelee kushirikiana, na kama kuna makundi mengine ambayo yana feel kwamba anaweza kufanya the best kama hawa jamaa wanaofanya the best, we there to support them. Tuko pale kwa ajili ya kuwashika na kuweza kufikisha kile ambacho wanakifanya kwenye social media yetu ambao ni Mozo Classic TV. Niite Jijolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nyuma kamera naye J Modo ambaye always ananifanya niweze kushine kinoma noma as always unavyoniona kwenye TV au kwenye YouTube yako. Tukutane next time, ciao.